Kila mke wangu akibeba mimba inaharibika. Sasa mimi kwa fikra zangu nikaona ngoja nitembee tembee kwa watu. Nilichokigundua kwamba watu wana hofu tabia yao. Yaani watu wamekupatieni kiroho kibaya. Yaani wanaona nyinyi labda mnavyoishi vizuri mnaishi, yaani wanakuwa wanakufikiria. Lakini kweli nilivyokwenda kule nimeambiwa kwamba kuna uwezekano mkubwa nyinyi mkafika. Katika watu huko nimepata kitu ambacho nimekuja nacho ambaye ni mtoto. Huyu mtoto nitakupa wewe, utakwenda naye nyumbani kwako na inatakiwa ukamlee vizuri. Jinsi utavyomlea huyu mtoto ndivyo nyinyi katika familia yenu mtapata mtoto. Tena sio mtoto, mtapata watoto. Naelewa kitu? Mtoto mwenyewe ndio huyu. Yaani huyu mtoto ndio kila kitu. Huyu ndio atakayewasaidieni nyinyi kupata mtoto. Mkimdharau hiki kiumbe hiki kidharau hiki, basi nyinyi. Lakini kama mtamheshimu, mtamlea kama inavyotakiwa, basi nyinyi mtalea wajukuu, mimi mpaka nitachoka Mungu.
Mama, mimi nimekuelewa
Ndio.
na nimekusikia tu, lakini hebu fikiri kwanza kabla hujatenda. Unajua kabisa mimi mwanao hujanilea katika mazingira hayo na katika imani hizo. Umenilea katika maadili na imani nzuri sana, na hata mke wangu pia sio mtu wa imani hizo. Hebu fikiria, leo namchukua huyu mtoto naenda naye nyumbani, eh? Mke wangu anafika pale anakuja kuniona, ananitazamaje mimi? Atanionaje? Atakuja kuniona mtu tofauti kabisa. Kwa kweli mama, mimi hapana. Mimi naona hapana.
Mwanangu, mimi nisikwambia mwanangu, naelewa sana kama wewe imani hizo nzuri, lakini nachosema kwamba atafuta hiyo ache. Watu wanasema unaweza kuambiwa ng'ata mavi na mdomo hapa, utang'ata kwa sababu unacho unachokitaka. Kwa maana hiyo nyinyi, kwa sababu ya matatizo mliokuwa nayo, watu wanakuleteni chuki bila watoto wapate. Mwanangu, mimi nakuomba umchukue huyu mtoto ili ujaze familia na mimi nipate wajukuu. Mimi mamako nitakaa mpaka lini? Mwanangu wewe mtoto unataka wewe kuwa mbuzi. Kwa nini usifuate kitu ambacho dakika mbili au tatu hivi? Kwa sababu huyu hakuzuru wala hamuumizi hata huyo mkeo. Mkeo ukifika ni mtu wa kumuelekeza tu. Naye kama ni mwelewa ataelewa. Kama anataka asipate watoto basi arudi naye. Lakini mimi mama yenu nilivyohangaika huko kote huko, nilikuwa silali usiku mwanangu, nawaza nifanyeje. Leo hii nimekipata kitu chako mwanangu, wala hakuzuru wala hakuumiza wala kupata matatizo yoyote, ila huyu ndio atakayejenga familia ndani ya nyumba. Mchukue, usiogope, wala hafanyi chochote huyo.
Karibu shangazi. Jisikie huru kwa nyumbani. Asante Nyema. Nimekuja tu kukusalimia. Unaendeleaje? Mimi namshukuru Mungu naendelea vizuri. Mungu anasaidia uche na sawa. Sawa. Sasa baada ya matatizo yako kwa kweli shangazi, mimi hali yangu bado sijapata hata hiyo afueni. Maana nimemaliza hospitali zote za private mpaka za serikali, lakini wananiambia sina tatizo. Sasa mimi ndo nashangaa kama sina tatizo, kwa nini kila kukicha ujauzito unakuwa unaharibika? Yaani ulishabeba mimba hapa kipindi cha nyuma hapo ukaharibika au? Yaani shangazi, wiki mbili tu nyuma zilizoisha nimetoka kuharibika ujauzito mwingine. Yaani mpaka nachanganyikiwa. Sasa Nyema, hospitali wakasema vipimo viko sawa. Sawa. Inabidi basi tutafute njia mbadala, uende hata kwa mauchi dokta labda ili uweze kusaidia. Sasa utaishi maisha haya mpaka lini? Tunazungumzia mganga, si ndio? Unajua shangazi, mimi naamini kabisa kwamba Mungu ndiye anatoa. Kwa hiyo sioni sababu itakayofanya mimi niende kwa mganga kienyeji kutafuta mtoto. Kama hospitali nimeshahangaika, wameshaniambia sina tatizo, basi mimi ninachosubiri hapa ni rehema za Mwenyezi Mungu tu. Mimi nichukue ujauzito nijifungue kama wanawake wengine. Ila mimi kwenda kwa wataalamu au wajaji sijui nini, Pamoja na hizo nyumba, lakini natakiwa angalia upande mwingine. Kama hospitali imeshindikana, ukienda kwa mwinjilisti tena imeshindikana, ndio utasema tumuombe Mungu. Lakini sasa hivi mimi nakusihi, ni bora tafute njia hiyo. Shangazi, mimi naona tuachane na hiyo mada. Singekuwa kuosha vyombo hapa. Maana nisikie vibaya hapo. Ina maana naloongea halina msingi. Lina msingi shangazi, lakini mume wangu nimeenda kwa Nyemo, nilivyomwangalia ana matatizo kweli na hali yake sio nzuri, lakini nimejitahidi kumhoji, kumuuliza na kumshawishi chochote kutoka. Inaonekana yeye hayupo.
Kwa hii mimba nayo imeharibika.
Ndiyo.
Unajua mke wangu una shobo sana. Unajijua hivyo? Nyemo ni ndugu yangu mimi. Ni mtoto wa dada yangu. Nyemo mimi ni mpwa wangu. Nyemo mpaka anafikia hatua ya kuweza kuolewa, ameolewa katika hii nyumba. Lakini kama una kumbukumbu nzuri, tangia aweze kuolewa, lini umeona Nyemo katoka nyumbani kwake akaleta pua yake hapa nyumbani? Ni matatizo mangapi Nyemo yanayomkuta nyumbani kwake, hata siku moja hajawahi hata kutuma message, mjomba kuna 1 2 3, hata siku moja. Sisi tu ndo tumfuate yeye kwa sababu wao wana maisha mazuri, yani mabosi. Eh? Shida ni nini mke wangu?
Najua sawa mume wangu, lakini kumbuka yule ana matatizo, na ukisema hivyo wewe ndio ulioachiwa majukumu hayo. Ukimwacha yule mtoto anazidi kupotea, inatakiwa tumsaidie.
Sikiliza bwana, usitaki kuniongopea hapa. Sawa? Huyo Nyemo kila siku matatizo anapata yeye. Anapata matatizo, kwa nini asikimbilie hapa? Hapa si ndo nyumbani kwake? Hapa si ndo chipuko lake? Au anatudharau leo kwa sababu sisi tuna maisha haya? Yeye ana maisha mazuri, ndio? Eh? Kaolewa na nini basi kila kitu kahamisha. Hadi undugu kautoa. Matatizo mangapi yamemkuta? Vitu vingapi vimemkuta? Mimba ngapi zimeharibika? Mbona kila siku ameng'ang'ana tu nyumbani kwake? Ina maana sisi hatutaki tena, hatupendi na umaskini wetu. Wewe ndio una shobo mke wangu. Eh? Unainua miguu yako unaenda kumfuata mtu ambaye hataki hata wewe. Ndio maana akakataa hata kukuambia matatizo yake. Sasa labda tu nikwambie kitu kimoja. Ili swala liwe mwanzo na mwisho. Siku nikisikia tena ama nikiona umeinua hiyo miguu yako unatoka hapa na kwenda kumfuata Nyemo. Hey, mke wangu, hiyo ndio itakuwa talaka yako.
Nyema mke wangu. Unajua siku zote za maisha yangu sitoacha kukusifia. Kiukweli wewe ni mwanamke mzuri sana. Kushinda wanawake wote ambao niliwahi kuwaona katika taswira ya mboni ya macho yangu. Na wanawake wote ambao nilishawahi kupita na kuwaona katika mboni za macho yangu. Lakini kwako mimi nimefunga break. Hakuna mwanamke mwingine zaidi yako. Na kiukweli kuna wakati nafikia namuomba sana Mwenyezi Mungu atupe maisha marefu. Tufike mpaka uzeeni ili tuandike historia nzuri kwa watoto wetu na wajukuu zetu. Au unasemaje?
Unataka kuandika story wewe mwandishi wa story?
Jamani. Hasa kwani mtu akiwa anazungumza habari ya story, nadhani ni historia zile za kuandika kwenye vitabu au kuandika na kalamu? Tunapozungumza story maana yake tunazungumzia mapito ya binadamu ambayo tumepitia. Yaani mwisho maana yake inakuwa kama hadithi.
Basi mimi kwa akili yangu haraka haraka najua mtu ambaye anaandika story, basi siku zote huyo ndo mwandishi wa story.
Huyo.
Hivi unajua kama masingi yanauma?
Yanauma.
Na mimi nikikusukumiza masingi kama haya.
Sasa ukinisikiliza mimi utaniua na mwenyewe. Nyemo. We Nyemo. Nyemo. Ah. Ana nini huyu? Nyemo. Makubwa.
Usiniambie kama mke wangu tayari ni mjamzito.
Sina uhakika sana na hilo, lakini dalili zote zinaonyesha kwamba ni mjamzito.
We, usiniambie. Eh? Yaani muda huu wote hapa tumekaa tunazungumza, kumbe maskini Mungu anatabiri ya kweli. Yaani Nyemo, kama itatokea hivyo, yani mimi nitashukuru sana. Unajua nimeshachoka mimi kuona vijana wenzangu wanakaa, wana watoto wao wanapita, lakini mimi sina mtoto hata mmoja. Unajua? Natamani sana, namuomba Mungu kila siku atujalie mimi na wewe tuwe na watoto. Yaani kiukweli nitafurahi sana nikisikia hivyo.
Hata mimi pia natamani kuwa na watoto. Mimi pia naomba siku moja kweli kitu ambacho tunakiota kila siku au kitu ambacho tunakifikiria kila siku au kitu ambacho kimejitokeza leo na dalili zote ambazo zimejitokeza, naomba kifanikiwe kiwe cha kweli. Maana hata mimi natamani siku moja niwe mama Cheina au mama Yasil.
Mama Nyemo.
Mama Nyemo nani? Mimi sitaki mambo ya Nyemo hapa.
Ah, okay. Ah, okay.
Mama Cheina, mama Yasil, mama Aika. Hata nikipita huko mtaani watu wanasema kumbe ni dada jamani, mama Aika. Lakini sasa hivi ninapopita pita hivi sasa kametokea wapi haka?
Sema kale kadada kadogodogo kale kafupi fupi kale.
Ah, mimi sitaki mambo hayo.
Haya bwana, mwenyewe na langu kila siku namuomba Mwenyezi Mungu, pia nawe namuomba kwa sababu ya hilo jambo, sio?
Sawa, mimi inshallah tu nitakuwa.
Wewe acha kabisa. Yaani nakwambia hivi mwanangu, mimi nataka kula hiyo fundi.
Mama yake Mungu, mimi nilikwambia mama niaminie.
Ya, wewe unishindi, yaani ni vile fulani uliokuwa nayo. Yaani nakwambia upate picha.
Ehe, umeniaminia mwanao sasa eh?
Mungu huyo. Yaani nakwambia, yaani leo sijui nifanye.
Ehe.
Yaani fulani uliokuwa nayo hapa nakwambia hata alikuwa nayo. Oh.
Hatari. Yaani ninapokuambia mama sasa hivi na kitu kingine.
Eh? Tena mambo hayo ndio tulikuwa tunataka. Yaani kumbe kajirekebisha.
Yaani sisi kazi yetu tunafaidi. Mama, yaani mimi mwenyewe nilikwambia. Sasa hivi kinachofuatia inabidi ile kazi nyingine zianze.
Ndio kama kawaida. Sasa hapo mwanangu, yani ufundi wetu wote tukamilishe pale. Yaani kila kitu, yani haraka haraka, yani tumfanyie yule mpaka watoto.
Ila mama, wasije wakatushtukia.
Wewe nani? Mimi hapa ndo kila kitu. Mimi ninatisha. Nani anaweza kuingia kwenye uwezo wangu mimi? Mimi hapa wewe angalia wote wanajua.
Mimi nakwambia tu maana sasa hizi nyuso zetu mbili sisi tutazigeuzia wapi watu?
Usijuzi wapi na wewe na wasiwasi wako na wewe.
Tafadhali shoga yangu, mimi na wewe nje.
Shauri zako mimi nakujua ndio zako.
Maana mimi stori na furaha hilo sikai ndani.
Eh?
Inabidi niende huko nje kwenye shughuli zangu.
Sasa na wewe huko unako kwenda usiende kusimulia, maana yake kidomo chako na wewe kile.
Mimi simulia, yaani
Mimi nakuaminia haya nini.
unajua mwanao kwa yeye.
Toto. Mwaka huu nitampa mkoba wangu mpaka ule uliopita, maana yake anayaweza.
Wala usijali. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa kwa sababu namuamini sana mama yangu.
Mwanangu,
Naam mama.
mimi nahangaika niangalie kuweza kukusaidia. Maana mimi sifurahishi kuishi humu ndani nikiwa peke yangu bila kuwa tena mtu wa kuchafua chafua taya masofa. Na nikikaa nikiangalia, yani hata jirani zangu wote niliosoma nao, niliozaliwa nao pamoja, wote wana wajukuu wanne watano. Lakini mimi hapa nakuwa sina mjukuu. Maana yeye hapa hiyo dawa hiyo kama utazingatia kunywa vile inavyotakiwa, basi hutachelewa kuoa. Lakini kama utakozea, yani usinywe hiyo dawa, hautofanikiwa. Kunywa vijiko viwili nilivyovisema
Mama, samahani kidogo. Kwa hiyo unamaanisha kuwa kama atakunywa hii dawa maana yake kuna uhakika mkubwa sana wewe kupata mtoto.
sana kabisa, na ndio hicho kitu ninachokueleza. Kwa sababu mimi unaona ninavyokaa humu ndani peke yangu, takiwa mimi na wajukuu hata miaka 8 miaka
Hapana.
Umekunywa hivyo vizibo viwili. Kila baada ya siku hizi mbili unatakiwa tena unywe vizibo viwili. Hiyo dawa unatakiwa unywe mwezi mzima. Ila taratibu zake ndio hizo, kila baada ya siku hizi mbili unakunywa. Utaona maendeleo yatakuwa mazuri. Umenielewa? Naomba nifanyie kazi. Sawa sawa. Nitafurahi sana.
Mama, kwanza mimi niseme asante sana. Asante sana kwa sababu umeonyesha ni jinsi gani unatupenda sisi wanao na unatujali.
Sawa.
Na ni jinsi gani unataka kuyaona maendeleo yetu na mafanikio yetu. Sababu hata mimi pia mama na mwenzangu hapa tunatamani sana siku moja tuwe na mwanetu kawe kanacheza cheza ndani kana kimbia kimbia, na sisi tuna furaha kama watu wengine. Lakini kitu cha pili nataka nikuhakikishie kuwa ili swala la huyu kunywa dawa mke wangu mimi nitalisimamia mwanzo mpaka mwisho, kuhakikisha anatumia hii dawa amemaliza, ili hii pia iwe kwa faida yake. Maana mimi nitafurahi sana, nitafurahi siku moja kiitwa mama kijacho.
Sio kwa faida yake, kwa faida yetu wote.
Eti. Haya mama. Basi sawa mama, sisi tunaomba ruhusa yako. Muda umekwenda pia.
Ndio.
Kidogo nyumbani. Kesho tena pia tunakaa. Kwa hiyo nasi tutakuwa kama ruhusa yako.
Sasa karibuni sana. Karibu mwanangu.
Haya mama, kwa heri.
Haya, haya, karibuni jamani. Haya.
Asante. Sasa hivi una furaha tena haka.
Eti kaka kabisa pale anafurahi. Laiti ungejua. Hivi mimi kabisa ninakaa nahangaika kwa ajili yake mwendawazimu.
Sitaki na mimi siwezi kumsaidia mtu aina yoyote. Hayo ni matatizo yake yeye mwenyewe binafsi, sitaki.
Sasa mume wangu, kwa nini atasaidiwa na nani?
Kufanya nini na kuhusu nini? Mbona wewe mbona una kielehele?
Mbona hivyo mume wangu kila ninavyoongea unisikii kwa sababu gani? Inatakiwa tumsaidie yule.
Bana, wewe mwanamke mimi sitaki unichanganye unajua. Sitaki unichanganye. Kama matatizo ni matatizo ya mwanangu mimi, yule mpo wangu mimi. Nyemo hapa nyumbani hajaua. Eh? Nyemo amezaliwa hapa, amekulia hapa. Hata hiyo ndoa ambayo unamwona nayo ametokea hapa hapa. Lakini hata siku moja hajawahi kutoa miguu yake na kuja hapa, hata kusalimia basi. Ina maana sisi ndo tunaziki sana kila siku tumfuate yeye, tumfuate yeye. Eh? Wewe kwani una huruma wewe? Una huruma sana wewe?
Ndio mume wangu, kumbuka ile ni mimba ya 10 inaharibika. Tukisema tumwache anazidi kupotea mtoto.
Wewe mwenda wazimu, hata ingekuwa 800 mimi nisingemfuata yule. Angelikopa anahisi kweli ana matatizo, kweli ana shida, angekuja hapa. Hakuna mtu alomfukuza. Hakuna mtu alomwambia kwamba asikanyage hapa. Lakini ni ujinga wake na upumbavu wake mwenyewe ndio maana hataki kuja. Kama kweli mtu ana matatizo na anahitaji kusaidiwa, kwa nini asingekuja hapa nyumbani? Kwa nini? Baada ya kuolewa akaona kwamba sisi hatuna maana. Kwa sababu tunalala kwenye kibanda chetu hiki, kwa sababu wao kwamba wana pesa yani. Eh? Ndio maana tuzarau sisi. Wewe ushakumwona Nyemo katoa mguu wake kaja hapa. Wewe mwanamke wewe.
Mume wangu, kuwa na roho ya huruma. Yule anatakiwa asaidiwe. Sasa unavyosema Nyemo hivyo ndio nini sasa?
Kuwa na huruma na mtu ambaye anahitaji kuhurumiwa pia. Kwanza mimi nilishakukataza kutoa mguu wako na kwenda kukula kwa yule Nyemo. Kitu gani kilichokupeleka? Unamtaka yule baba yule?
Makubwa. Mume wangu sio hivyo.
Mume wangu sio hivyo. Unamtaka yule baba, una shobo eh?
Kwa nini una uchungu na ndugu zako?
Unamtakataka eh?
Mbona kusaidiwa?
Kelele. Mwenda wazimu wewe. Tena wewe mwanzo na mwisho. Shwaini wewe.
Kuwa na huruma mume wangu.
Sikiliza wewe mwanamke.
Kumbuka yule ni ndugu.
Wewe usinipande mimi wewe mwenda wazimu wewe. Na leo hii ndio itakuwa mara ya mwisho mpumbavu.
Mume wangu, lakini kumbuka binadamu ni watu.
Mume wako nani? Ingia ndani. Ingia ndani mwenda wazimu. Usilete msiba mimi. Sasa unaleta msiba. Kamchulie babako mzazi ndio afe, mimi utaniacha hapa hapa.
Mume wangu, kuwa na moyo wa huruma, kuwa na moyo wa huruma, ubinadamu hauko hivyo.
Wewe una huruma wewe? Mwenda wazimu wewe. Dunia ingekuwa na huruma watu wazazi wangetupa watoto zao chooni. Shwaini wewe.